Country. This is a right given to every Kenyan under the Constitution. And even the fact, if you are not able to serve a notice, it does not take away your right to demonstrate. For Kenyans, beware of what is happening. If we continue giving powers to the police officers through the back door, to the point where they can stop you from airing your views when you want to, it means that kama wewe uko na shida kwa plot, hamna maji, stima imekatwa, landlord hawapatii services ambazo hamuna ruhusa tena ya kongamano kabla ya kwenda kupatiana ruhusa, notice kwa polisi. And these are the things we were taking away with our 2010 constitution. So again, yet another example of how we are losing the gains we made with our 2010 constitution. And that is why we must say no, and enough is enough. So we have served the notice for Monday. We have served one for Thursday. Again, of course, they will say that Thursday is too far. They want to be served within the 72 hours. We will do all those things, but not because we want to take away our right, our constitutional rights to do what we should. But it's just because it is important to flow with the time for now. Outside that, let me also say that...
Why can't we stick to that?
Okay.
The other one we can.
Okay.
Huh? Is it?
Yeah, it's important.
Yeah.
It's crucial.
So you think it's important?
Very, very important.
Go ahead.
I saw UDA people address a press conference yesterday. And among them, they threatened to invade the properties of Uhuru Kenyatta. And as the Secretary General of Jubilee, I want to say that this is now taking it too far. We would want the police officers to take action on any person who threatens the properties or the right of property of any other Kenyan. We as Azimio are saying we are going to have peaceful demonstrations. We are restraining our members from destroying any property. But there we have members of parliament issuing threats that they are going to invade the properties of Uhuru Kenyatta. That must be stopped by the police. Two, the continued using of Uhuru as a scapegoat for all the problems that they have in this country must also stop. Their inability to govern cannot be wished away by just dragging in the name of Uhuru or Uhuru's family into it. And I also want to say this now, going forward. We are also calling upon the supporters of Uhuru, the followers of Uhuru, those who appreciated what he did when he was office, to also come out and state their position. And we will be doing that as a party in the coming few days.
Okay, just to add on this, we have also served the IG, same letter we have given to the IG. For those who will be interested in demonstrating in other parts of the country, because there have been demonstrations out there, and we can't cage the mood of the people out there. So those who will be willing to do it peacefully, we have also served the AG so that that serves us the entire country, those who will be willing to do the demonstration. And let me tell you, we have had 15 meetings, rallies without 20 meetings without any interruption. They have been very peaceful. And you saw what happened in South Africa and in even other countries where there were demonstrations, where police were just escorting demonstrators, and it ended up, at the end it ended out very well. But the time you start introducing tear gas is when you create a problem. So we are hopeful that the Monday and Thursday demonstration will be peaceful. But there might be elements also planted within us who might want to cause chaos. Those are the people who want the police to deal with. Yeah.
Na mtazamaji, huyo ni naibu Naibu kiongozi wa chama cha ODM ambaye vile vile ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, na vile vile tumemwona Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee wakizungumza baada ya kuwasilisha rasmi mbele ya vyombo vya habari, mbele ya umma. Wamewasilisha zile stakabadhi zao ama barua zao za kuonyesha kwamba sasa wametangaza rasmi maandamano Jumatatu na Alhamisi. Ilivyokuwa wiki jana walikuwa wameambiwa kwamba hawakuwasilisha rasmi ombi lao. Haya, mtazamaji, bila shaka tumekuwa na huo mdahalo unaofungamana na hiyo taarifa, lakini muda haupo. Bi Ruth, nataka tumalizie malizia kuhusiana na hili swala zima. Nilikuwa nimeuliza iwapo ni wakati ambapo pengine rais kidogo alegeze alivyokuwa akisema awali, pengine akae aangalie yale ambayo wanataka yaangaziwe, vile vigezo ni vipi, aseme hili litawezekana, hili pengine ni wakati wa kufanya hivyo kwa ajili ya mwananchi wa kawaida ya kusonga mbele kama taifa, maana hatuwezi tukaendelea hivi. Kwa kifupi ukimalizia.
Nataka asante sana Wakesho.
Naam.
Nataka niseme vitu vingine hawa watu wanataka vifanywe, vinahitajika vifanywe, na mwananchi wa kawaida hajui kuteremsha unga inachukua nini, inaenda vipi. Kwa hivyo rais na watu wake wangekaa chini waone hivi vitu vinatajwa kwa haya maandamano, ni kipi ambacho tunaweza tukafanya. Kile kinaweza kikafanyika kifanywe, kile hakiwezi kufanyika then waambie wananchi hiki hatuwezi tukafanya kwa sababu uwezo wetu unafika hapa. Kwa hivyo mimi kwangu ningesema kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya economy ya Kenya, kwa sababu saa hii shilingi yetu ina crash na ina crash kila siku, na vile hii maandamano inaendelea ndio itaendelea ku crash, ndio tutaendelea kuwa na shida. Kwa hivyo ningeomba kama viongozi, nimeona Azimio jana, nimeona Kenya Kwanza member of MPs ama CAS. Ningependa wafikirie sana mwananchi, kwa sababu wao kwa nyumba zao wako na chakula, wako na kila kitu.
Naam. Aya.
Kwa kile kitu kinaweza kufanywa, hata Raila mwenyewe waache kupeana matakwa ambao ni unreasonable, wakae kwa meza, akijua Raila ako na wananchi wengi sana wanamfuata, na pia Ruto.
Aya. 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 Asante, asante. Kwa sekunde 30.
Mimi ningependa kuongea na rais nikitumia KTN News, nimwambie kwamba rais, tunakupenda sana. Wewe ndio ulitangazwa kama rais wa Kenya. Ningependa tu kuuliza ya kwamba kwa niaba ya mama, kwa niaba ya wafanyabiashara kama mimi ambao wanaumia sana kwa sababu ya maandamano, lekesa kamba, jaribu uongee na viongozi wa opposition na ujaribu kuona ile utaweza, useme ya kwamba itawezekana, ila haiwezekani useme haiwezekani, kwa njia ya Yesu, kwa sababu wewe useme ya kwamba wewe ni mtu ya kanisa, na tungeenda kuomba ya kwamba, tungekuomba ya kwamba utumie roho ya kanisa kwa ajili kuona ya kwamba wananchi wanaumia, na hii migomo ikiendelea basi biashara itaumia, wageni wataenda na tutarudi ile mahali tulikuwa 2007.
Aya.
Asante.
Asante, asante sana. Na mtazamaji, huyo ni Enoch Makanga, ni mchanganuzi wa maswala ya usalama. Asante sana. Vile vile kutoka kwa shirika lake la Victory. Ni shirika linalohusiana na maswala ya usalama humu nchini. Mtazamaji, vile vile tumekuwa na Ruth Bukachi, ni mchanganuzi wa sera, vile vile ni mtaalam wa maswala ya amani. Asanteni sana kwa muda wenu. Na mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, kwa niaba ya kikosi kizima niruhusu niondoke. Adhuhuri njema.